Quiet so you can listen.
Karibu mzee Bwami Kyamba ili upate kuzungumza kwa niaba ya wazee wengine ambao hawajafika kwenye mkutano wa leo.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sisi ni waumini, tunatanguliza Mungu kila sehemu tulipo,
Some of us are the servants, so we put God first everywhere we are.
na ile tunaifanya kwa makusudi, sababu sisi wamoja bila Mungu kama hatupo,
And we do that every time because some of us without God, we wouldn't be here.
na ile ni ukweli.
And that is the truth.
Ninashukuru tu kupata muda
I am grateful for this moment
kukutana nanyi siku ya leo.
to meet with you guys today.
Ninashukuru kwa sababu
I am very grateful because
ninajua siri ya mikutano
I know the secret of meetings.
na ninajua siri inayokaa kati ya wazazi na watoto.
And I know the secret that sit between parents and children.
Wakati nilipokuwa natoka nyumbani
When I was leaving home, coming here,
kuja hapa, nilikuja nafikiria kitu kimoja ambacho kilifanyika
there's something that I kept thinking about.
wakati Mungu aliondoa wana wa Israeli Misri.
When God moved the Israelites to Egypt,
Walipofika njiani,
when they were on their way,
alitamka neno ya kwamba wale watu wote waliotoka Misri hawatafika Kanaani,
he mentioned the words that everybody who left Egypt, they're not going to get to Canaan,
isipokuwa wale waliozaliwa njiani ndio watafika.
except only the ones who were born during the way.
Lakini wawili miongoni mwa wale waliotoka Misri,
But two of those who came from Egypt,
sababu walimtumainia Mungu,
because they were really relying on God,
walikalia siri.
they sat on a secret.
Mungu alisema ninyi mtafika,
God told them, "You're going to get to the promised land."
na ilikuwa hivyo.
And it was so.
Ninataka kusema nini?
What I'm trying to say is,
Tumetoka nyumbani kwetu,
we came back in the motherland,
hatujui sababu ya nini Mungu kutuleta hapa,
not knowing the reason why God brought us here.
na ndio maana inakuwa shida kujivuruga,
And that's why it becomes hard to interfere ourselves.
na ndio maana mimi ninaposikia mikutano hii ambayo vijana kama ninyi mnaandaa ya kusema tubadilishe fikra,
And that's why when I hear this particular seminars that's happening, that's been prepared by youth of changing, I like to come along with you guys.
ninapenda kushirikiana nanyi. Pengine tunaweza kupata kamuda kidogo
Maybe we might get time
kakupeana na mawazo,
to give each other advices.
kwa sababu kama vile kiongozi wa vijana aliongea hapa,
Because just like the leader of the youth spoke here,
mtu kutoka kule kwetu kufika hapa
a person leaving motherland to here,
ilikuwa kama haieleweki.
it was seen as a huge thing, surprise thing.
Ninataka kusema nini?
What I'm trying to say is,
Msipoteze muda wenu hapa,
do not lose your time here.
bado hamjafika.
Do not waste your time here. You're not here yet.
Kuna lengo ambalo Mungu aliwaletea hapa,
There is a reason that God brought you guys here.
na ile lengo kama ninyi hamtalielewa,
And that mission, if you guys are not going to understand it,
hamtagabizi watoto wenu,
you're not going to give it to your children.
na muda wenu utakuwa umepotea bure.
And your time will be wasted.
Niombe
I'm asking,
muendelee na majifunzo yenu haya ya kubadilika fikra,
continue with your seminar of trying to change your knowledge
ili kwamba mkutane na mawazo ya Mungu kwa kutuleta hapa.
so that you can reach with the thought of God of bringing us here.
Kila mmoja kwake, inawezekana hatutafikia lengo,
Everyone, there might be a way that we might not all get to the goal,
Lakini hii mikutano,
But these meetings,
kubadilishana mawazo,
changing thoughts,
kupeana changamoto,
giving each other challenges,
inawezekana tutafika eneo.
we might get there.
Ndio maana ninataka kuongea na viongozi wenu,
That's why I want to talk to your leaders.
msivunjike mioyo,
Do not be discouraged.
msivunjike mioyo.
Don't be discouraged.
Kila mwanzo unakuwa mgumu,
Every beginning is hard.
kila mwanzo ni mgumu, na huu ni mwanzo.
Every beginning is hard. And this is the beginning.
Na vijana,
And youth,
msipoteze muda.
don't waste your time.
Kwetu watu walilewa kushinda ulevi mnaolewa hapa.
Back home, people were drunk more than the way you guys get drunk here.
Walikunywa kushinda vinywaji mnavyokunywa hapa.
They have drink more than what you guys drink here.
Niwaombe msipoteze muda.
I'm going to ask you all not to waste time.
Kwanza nilishangaa leo
I was surprised today
kwa kupata ndugu Sam
to meet our beloved Sam,
kutuonyesha maisha yake
to show us about his life
na namna amebadilika,
and how he overcome that.
na leo anakuwa mwalimu.
And today he's teaching us.
Hapana kupoteza muda kama huu,
Don't waste time.
inapaswa kujifunza kitu.
You have to learn.
Sina mambo mengi ya kuongea,
I don't have a lot to say.
nataka kusema ya kwamba
I'm going to say that
mubadilike.
change.
Sababu ya nini?
Why?
Muko na lugha moja kusema masaa ya kibembe,
You have a language of saying that's the Kibembe time.
lakini kwenye makampani nyinyi wote mnaenda mapema na kufika mapema,
But when you guys go to the companies at work, you get there early and you get there on time.
lakini katika mikutano kama hii ya faida zaidi
But on seminars like this, that is more important,
mnapoteza muda.
you guys waste time.
Unajua, siku moja niliandika, niko na mabukubuku yangu ya kuandika andika, sababu mimi naandika andika na nilifanya kazi ya kialimu kidogo.
One day I was writing in my notebook. I like writing, and I used to teach before.
Nilifundisha juu ya elimu kutokana na Biblia.
And I was teaching more about education according to the Bible.
Biblia inatuambia elimu ni kitu ya kufuatilia sana,
The Bible tells us that education is the most thing to look for.
ni kitu kinachotoroka, sababu inasema mfuatilie sana elimu,
It's one thing that can go away, because it says holding to education.
sababu usipomshika anajitorokea yake.
Because when you do not hold into education, they go away.
Ndugu zangu, msifikiri ya kwamba hizi pesa zenye tunapata kwa makampani
My beloved, don't think that's the money you make at work.
zinashinda pesa ambazo mtapata
It's more than the money that you're going to get
baada ya kujifunza maisha ya watu hapa.
after learning the life of people here.
Mjifunze wao,
Learn them or study them, because tomorrow it's going to be yours.
sababu kesho itakuwa yenu. Nasema hayo machache
I'm going to say that
kwa sababu najua yatawasaidia.
because I know it's going to help you.
Msipoteze muda,
Don't waste time.
msome.
Educate yourself.
Wiki juzi niliambia kijana moja, mimi kama ningelikuja hapa niko kijana ningelipata doctorate,
A few weeks ago, I told one man that if I came here when I was still in you guys' age, I would have got at least about 5 bachelors or something.
sababu mimi naona hata diploma yangu yenyewe niko nayo leo,
Because if I demonstrate my diploma that I got back home during hard times, the youth like you, I'm not even sure if you're getting it.
yenyewe nilipata kule kwetu nyumbani kwa shida. Vijana kama ninyi sijui kama mtaipata. Na hapa masomo huku inatafuta banani.
And here, education is literally seeking for people.
Mimi kwa sehemu niko na washangaa sana,
At this point, I'm being amazed.
kwa sehemu na washangaa sana,
In this part, I'm really surprised.
ikiwa muda huu hamtauchuma
If you're not going to take this time seriously.
Nilikuwa na baba yangu mmoja alikuwa anasema Mungu anacheka.
I used to have my father who would say God is laughing.
Nafikiri Mungu atatucheka.
I believe God will laugh at us.
Atatuuliza,
He is going to ask us,
nina deni gani kwenu? Tutamjibuje?
what steps do I have for you? How are you going to answer him?
Sisi ambao tulimsumbua Mungu kusema atupatie fursa, sasa analeta fursa, ninyi hamtaki kuchuma fursa.
We who bother God to bring us here to give us an opportunity, he gave us one, and you guys are not taking that opportunity.
Tutamwambia Mungu nini?
What are we going to tell God?
Vijana, tutamwambia Mungu nini?
Youth, what are we going to tell God?
Deni gani ambao anabakia na sisi?
What debt does he have for us?
Kama ninyi hamtasoma mumakuwa Marekani, unakataa kusoma,
If you're not going to educate yourself in America and you don't want to go to school,
nani atasoma?
who is going to school?
Kama wewe uliye Marekani hautaki kusoma,
If you in America, you don't want to learn,
nani atasoma?
who is going to learn?
Familia yako utaiacha wapi?
Where are you going to leave your family?
Zile nchi ambazo tumetoka kwayo, ile nchi yetu itaenda wapi?
The country that you came from, motherland, where is he going to?
Pengine niwakumbushe kitu,
Maybe I should just remind you something, because this is an opportunity.
sababu hii ni fursa. Waisraeli
The Israelite,
wametawanyika duniani tangu mwaka wa 70.
they have not been in the world since 1970?
Yeah.
70s.
70, mwaka wa 70.
Since into the 70s.
Wamerudia mwaka wa 1948.
They came back 1949.
Ni miaka mingapi
How many years are those?
wamebaki wanatawanyika duniani?
And they were just distributed in the world.
Nani anaweza kufanya mahesabu kidogo?
Who calculated that?
Tangu mwaka wa 70 Israeli ilipotea duniani,
From the 70s, Israelites vanished from the world.
lakini imefufuka mwaka wa 1948.
But the culture came back again into 1949.
Nataka kusema kwamba ninyi msifikiri ya kwamba mumefika Marekani mumepotea.
What I want to say is that don't think because you came to America you have vanished.
Inawezekana siku moja nyie wote mnarudi nyumbani Kongo.
It might be that back one day you're going to go back home.
Kama sio ninyi, watoto wenu.
If it's not you, then your generation.
Kama sio watoto wenu, wajukuu wenu.
If it's not your kids, your grandkids.
Watapeleka nini?
What are they going to take there?
Kama ninyi hamtaki kuwaandalia hayo maisha.
If you guys don't want to prepare that life for them.
Na mjue ya kwamba Kongo inawategemea.
And you need to know that Congo is looking forward for you guys.
Pengine niishie hapa.
Amen.
Ninawashukuru sana.